Kwanza unawasha runinga yako, karibu katika Vitasa kuelekea pambano la HassanMwakinyo dhidi ya JoseCarlosPaz. Bonge moja la pambano ni usiku wa Ijumaa jioni jioni hivi, wakati ya Taifa Stars wakipiga huku, basi huku pia HassanMwakinyo atakuwa akipeperusha bendera ya Tanzania katika uwanja wa Masumbwi. Karibu katika Vitasa, jina langu ni Kenneth Moses na nitakuwa na mchambuzi wangu wa masuala ya masumbwi. Tunajaribu kuangalia hapa zile ngumi za hapa na pale, vipi zitaingia au inakuwaje, mtu afanyaje ili aweze kutoboa. Lakini pia mwisho wa siku unachotakiwa kufanya, unaweza ukalipia pia kisimbuzi chako. Pambano hili hapa litakuwa mubashara kupitia channel zetu za michezo Azam Sports HD, ndiko ambako pambano litakuwa huko. Hivyo unachoweza kufanya, lipia kisimbuzi chako cha Azam basi uweze kutazama pambano hilo. Nitakuwa na mchambuzi wangu hapa wa masuala ya masumbwi Daniel Mlimuka katika kuangalia basi ni kwa namna gani tunachambua swala hili, jambo letu hili la kesho Ijumaa. Daniel, mambo vipi?
Bwana fresh vipi?
Mambo yanaenda?
Kama kawaida,
Haya bana. Tunaangalia hapa mapambano ambayo kesho, mapambano bendera zaidi ya tano, bendera kama sita hivi, nchi sita kwenye square moja, kwa maana ya kwamba wapambanaji wote watakuwa katika eneo moja wakijaribu kupambana, na HassanMwakinyo na Jose Paz ndo pambano ambalo ndilo ambalo hasa wengi tuna pambano kubwa kabisa ambalo wengi wanalitolea macho.
pambano kuu.
Pengine kwa kwanza sasa tuanze kuliangalia pambano hili hapa la HassanMwakinyo dhidi ya Jose Paz. Kwanza kitu kikubwa kabisa katika pambano hili hapa ni uwepo wa rais wa WBF, wa shirikisho la ngumi za kulipwa. Unaweza kuona ni kitu kimoja kikubwa sana, labda kwa kuanzia hapo kwenye uwepo wake katika pambano hili hapa. Pengine wewe kama mchambuzi wa masuala ya masumbwi, linakupa picha gani hasa na pengine tunaelekea wapi katika masumbwi?
Rais wa WBF kuja nchini inaonyesha ni hatua gani ama ni kiasi gani tunazidi kusogea kwenye mchezo huu. Na ni mapinduzi kwa kweli. Inaonekana kabisa kwamba mchezo wa masumbwi ama ndondi unachukuliwa kwa makini kidogo tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma. WBF ni shirikisho la muda mrefu, lipo zaidi ya miaka 30 na limekuwa ni miongoni mwa mashirikisho ambayo yanaratibu mapambano mengi sana ya ngumi. Kwa hiyo kwa rais wao kuja hapa nchini kuona nini kinaendelea kwenye tasnia ya ndondi nchini Tanzania ni jambo kubwa na ni jambo ambalo linatakiwa litunzwe na liendelee kuimarishwa kwenye mchezo wa ngumi, kwa sababu itaalika hata mashirikisho mengine kuja nchini kwetu, kwa sababu mashirikisho mengi makubwa lazima yachungulie na kutizama kwamba kitu gani kinaendelea kwenye upande wa ngumi kwenye nchi husika. Hakuna shirikisho kubwa kwenye mchezo wa boxing ambalo litajaribu hata kujitumbukiza kwenye tasnia ya ndondi kama nchi yenyewe haitaonekana kwamba ipo serious ama inachukuliwa serious mchezo huu wa boxing.
Nchi fulani mchezo wa boxing.
Naam.
Daniel, ukimwangalia mwenyewe Howard Goldberg ambaye ni rais sasa wa WBF ana CV nzito sana ise. Ukijaribu kuangalia mapambano zaidi ya 300 ameshiriki katika namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba inakuwa katika hali ambayo ni nzuri. Pengine kuelekea pambano hilo sasa la Ijumaa usiku, unadhani itapunguza kasoro kasoro zile na dosari ndogo ndogo ambazo pengine huwa zinasemekana zipo kwenye masumbwi, sio?
Ndio. Lazima ipunguze kwa sababu shirikisho lenyewe kama ulivyotoka kutaja takwimu hapo, shirikisho lenyewe lilionekana kwamba limesimamia ama limeratibu michezo mingi sana, na kwa uzoefu waliokuwa nao lazima wawe wanajua changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa muda mrefu. Kwanza kuna kasumba za kwenye maamuzi, marefari wengi wamekuwa wakilalamika, hata hapa Tanzania tumeona na duniani kote kwamba maamuzi kutoka kwa marefa, maamuzi kutoka majaji yamekuwa sio yanayotenda haki. Kwa hiyo ukiwa na shirikisho kubwa linaloratibu kwa level kama hii, tayari hapo makando makando yote ambayo yamekuwa yakijitokeza kwenye boxing hususan nchini kwetu yanakuwa tayari hayana nafasi kubwa sana.
Haya bana. Ni mchambuzi wangu huyo wa masuala ya masumbwi Daniel Mlimuka. Tukijaribu kuangalia pia wasifu wa rais wa WBF ambaye yupo pia hapa nchini na atakuwepo pia katika pambano hilo la HassanMwakinyo dhidi ya Jose Paz. Sasa tumwangalie sasa HassanMwakinyo mwenyewe lakini pia na Jose Paz. Pambano lao watu wengi wamekuwa wakilizungumza katika namna tofauti tofauti, lakini wakati natazama na wakati najaribu kulifuatilia nikaja kugundua kwamba mbali na kwamba itakuwa ni bato kati ya Mwakinyo na Jose, lakini pia inakuwa ni bato ya kifamilia.
Naam.
Kwa maana ya kwamba huku kuna brother, huku kuna baba, sio?
Na ndio ni kweli na mchezo wa boxing kuna mifano mikubwa tu, umekuwa ni mchezo ambao unahusisha sana wanafamilia. Kwanza kabisa kuna jambo la kulitizama. Mabondia wengi ambao wamekuwa wakiongozwa aidha na baba yake ama kaka yake, wamekuwa wakifanya vizuri kwa sababu moja, siku zote akiwa na kuongoza ndugu zako haridhiki. Unajua, ukimchukua mwalimu mwingine ambaye pengine hamna ule ukaribu ama amshei damu, inakuwa ni rahisi sana kuridhika na kiwango chako, lakini kama akiwa baba yako, kama akiwa mjomba ama kaka yako, hata kama ukifanya vizuri siku zote anaangalia namna gani ana uwezo wa kukuimarisha kwenye mchezo wako. Chukulia mfano akina Floyd Mayweather Jr., mtu ambaye alimwanzisha kwenye ngumi alikuwa ni baba yake Floyd Mayweather Senior, na yeye mwenyewe Floyd Mayweather Jr.
Yeah.
anakwambia baba yangu kila siku hata nifanye vipi vizuri alikuwa haridhiki. Kwa hiyo kila siku anaangalia namna za kuweza kumuimarisha bondia wake. Na kwa upande wa Hassan Mwakinyo ambaye mkufunzi wake ni kaka yake Hamisi Mwakinyo, lakini chembe chembe za michezo hii zilianza tangia kwa baba yao ambaye alivyotoka Uarabuni alikuja na vifaa ambavyo viliwawezesha kaka yake Hamisi Mwakinyo na Hassan Mwakinyo kuingia kwenye mchezo huu.
Kwa baba yao mzazi.
Kwa hiyo tukishazungumza yote, hata kama kwenye kona hii kuna baba, kwenye kona hii kuna mjomba, lakini mwisho wa siku wanaoingia ulingoni ni mabondia wawili.
Boxing.
Ndugu yako hawezi kukupigania, baba yako hawezi kukupigania. Kinachobaki sasa ni kwa kiasi gani ulijiandaa, ni kwa kiasi gani ulijiandaa, ni kwa kiasi gani una ufanisi wa kutelekeza mbinu ambayo tayari mliandaa kwa ajili ya kupata ushindi kwenye mechi hiyo. Ndiyo ni kitu kizuri, lakini mwisho wa siku maandalizi na ufanisi wa kutekeleza kile
Kutekeleza kile ambacho sasa mnakidhania pengine wote
kimefanyiwa mazoezi kwenye gym kinabaki kwa mabondia wote wawili.
wawili. Naam, shukrani sana Daniel. Sasa tuangalie sasa uwezo wenyewe wa mabondia wetu hao. Ukimwangalia Hassan Mwakinyo na ukimwangalia na Jose Paz, pengine ni pambano ambalo ni kubwa sana, na ukijaribu kuangalia kama tulivyosema hapo awali, rais wa WBF yuko hapa, lakini pia promotion yake imekuwa kubwa mno, na ukizingatia pengine mapambano ambayo yamepita pengine yanafanya Watanzania wawe na matarajio makubwa zaidi kwa bondia Hassan Mwakinyo. Pambano analopambana sasa hivi lina maana gani kwake?
Ni pambano zuri kwa Hassan Mwakinyo na ni pambano ambalo linawezekana kabisa kwa Hassan Mwakinyo kupata ushindi. JoseCarlosPaz ni bondia ambaye ameingia ulingoni na mabondia wenye rekodi kubwa. Ukiangalia mapambano yake 7 mpaka 8 yaliyopita ambayo kiukweli anaonyesha pengine sio bondia yule alokuwa kipindi cha nyuma. Ameingia ulingoni na miongoni mwa mabondia bora duniani. Alipigana na Hami Mungia. Hami Mungia alikuwa bingwa wa WBO wa dunia katika uzito huu ambao Hassan Mwakinyo anapigania, uzito wa kilogramu 69.
Hassan Mwakinyo anao kilo 66, 69 ya
Lakini sasa hivi ni middleweight, anapigana kwenye uzito wa kilogramu 72. Na Hami Mungia alimpiga Jose Carlos Paz kwa knockout.
Jose.
Lakini JoseCarlosPaz pia amepigana na bondia kutoka England anaitwa Anthony Fowler, ambaye Anthony Fowler naye ukiangalia kwenye mtandao wa BoxRec anashika nafasi ya 27 kwenye rankings za mabondia bora kwenye uzito huu.
Ilikuwa ni knockout hiyo, sio?
Alimshinda kwa knockout.
Knockout.
Na kuna Suleimani Sissoko naye kutoka Ufaransa ambaye anashika nafasi ya 23 kwenye rankings katika daraja la uzito wa Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo ni pambano zuri kwa Hassan Mwakinyo kwa sababu kama atashinda kwa style ambayo inavutia ama kwa style ambayo itakuwa na alama nyingi, ambayo kwangu mimi naona ni KO ama TKO, itakuwa imemwongezea alama kubwa sana na itakuwa imemsogeza kwenye daraja la mabondia kama wakina Hami Mungia, ambapo itamfungulia fursa nyingine hapo mbele.
TKO.
Lakini ni bondia ambaye ana uzoefu, ni bondia ambaye si wa kumbeza, kwa sababu siku zote bondia mwenye uzoefu kuna mbinu chache za ujanja ujanja ulingoni anaweza kutumia ili kupata matokeo. Lakini kwangu mimi nadhani kwamba kwa Hassan Mwakinyo ni pambano ambalo linaweza Hassan Mwakinyo anaweza kushinda kwa
Ili kuweza kushinda. Kwa nanilea. Umezungumzia hapo idadi ya mapambano ambayo wamepambana. Ukijaribu kuangalia rekodi zao, wote wana mapambano mengi, lakini ukijaribu kuangalia upande wa Jose ana mapambano mengi sana, lakini kuliko Mwakinyo. Mwakinyo ana mapambano ambayo ni machache kidogo, yani ni mengi sana, lakini mapambano kama 20 na kitu hivi, lakini Jose mpaka mashindano kama 30 na kitu hivi, zaidi ya 30.
na
Sasa kinachokuja kutokea, ukimwangalia Jose kwa upande wake, mapambano aliyoshinda kwa KO ukilinganisha na idadi ya mapambano aliyopambana ni tofauti na Mwakinyo. Mwakinyo ana mapambano zaidi ya 20 na kitu, KO kama 17 hivi. Picha nzima ya mchezo ukiangalia rekodi hizi inakuonesha nini wewe kama mchambuzi wa masumbwi?
Rekodi kwanza inaonyesha uzoefu kwamba kuna bondia mmoja ameingia vitani mara nyingi ukimlinganisha na bondia Hassan Mwakinyo.
Mara nyingi zaidi.
Ukimwangalia Hassan Mwakinyo hana muda mrefu sana kwenye ngumi za kulipwa, lakini hata umri wake wenyewe sio mkubwa sana.
Ni bondia ambaye amekuwa akichipukia hususan baada ya kumpiga Sam Eggington kule, lakini uzoefu unaweza kuwa na nafasi yake. Mwakinyo ameonekana kuendelea kubadilika kadri siku zinavyoenda. Mwakinyo ukimwangalia kiasilia ni bondia ambaye anaamini sana kwenye uwezo wa uzito wa makonde yake, na hilo lina wasilishwa hata na idadi ya knockout ambazo umezitaja anazo.
Ya knockout ambazo ametoa.
Lakini amekuwa akiendelea kukua. Mwakinyo na anabadilika kutoka kuwa bondia ambaye anaamini sana kwenye uzito wa makonde yake mpaka kuwa bondia ambaye ana ujuzi ama anatumia ujuzi wake kwenye mchezo wa boxing, kwa sababu mwisho wa siku huwezi ukawa siku zote unatumia uzito wa makonde yako. Bondia ambaye inasemekana kutokana na historia ya boxing ambaye alikuwa na makonde mazito kuliko wote alikuwa anaitwa Ernie Shavers nchini Marekani.
Marekani.
Na huyo bondia alipigana miaka 70 mpaka 80, na yeye kwa sababu alikuwa anajiamini sana kwenye uzito wa makonde yake, akawa anasema hahitaji hata kufanya mazoezi kwa sababu akiingia ulingoni kazi yake ni moja tu, akupige konde moja ulale.
Ulaya.
Lakini siku zote boxing ni mchezo wa mtu anayefikiria. Silaha yako kubwa ulingoni sio uzito wa makonde yako, sio speed uliokuwa nayo kwenye miguu ama mikono, ni uwezo wa kufikiria kuliko mpinzani wako. Kwa hiyo Hassani wengi walimbeza kwa sababu alivyotoka na Sam Eggington walitegemea angelipuka na kwenda kupigana na mabondia wazuri zaidi, lakini alichukua muda wake, kwa sababu hata ukiangalia maisha yake ya ngumi za ridhaa hakupambana kwenye level kubwa ukilinganisha na mabondia wengine, na kwa yeye kuendelea kusafiri taratibu kwenye mchezo wa boxing, kadri siku zinavyoenda kunampa nafasi ya kuzidi kuimarika.
Ingelipuka zaidi rekodi zile zile.
Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwamba japokuwa Hassani kiasilia ana makonde mazito, lakini kwa kuongeza ujuzi kwenye mchezo wake ama kwenye staili yake ya uchezaji, nadhani inaweza ikampa matunda makubwa sana kwenye pambano hili.
Umezungumzia makonde hapo Daniel, na wakati tukijaribu kumsikia wakati wa maandalizi ya mapambano Hassan Mwakinyo amenukuliwa akisema kwamba hapigani ngumi, anacheza boxing. Pengine kwa Mtanzania wa kawaida anaweza akawa anapata kigugumizi, hapigani ngumi, anacheza boxing. Hii ina maana gani?
Hii ina maana kwamba kwa nini boxing wasingeita punching ama wasingeita fighting? Wameita boxing kwa sababu boxing ni sanaa. Yaani sio kwamba utakurupuka tu ama kila mtu ambaye hata hana mafunzo anaweza kwenda kucheza.
Ni sanaa.
Inaitwa boxing kwa sababu ni sanaa. Lazima kuna ufundi uonyeshe, lazima kuna mvuto uonekane kwenye mchezo wako. Na ndio maana mabondia wengi mno ambao wanaamini sana kwenye makonde yao, pale ambapo wanakutana na mabondia ambao kweli wanajua boxing, wengi huwa wanalazwa. Na mfano mzuri Deontay Wilder ambaye kabla ya kupigana na Tyson Fury alikuwa na wastani wa KO wa 98%, lakini wote walikuwa wanawapiga hao pengine hawakuzama kwenye shule ya boxing kama ambavyo Tyson Fury alizama.
Na Tyson Fury.
Na alipokutana na mwanasayansi kama Tyson Fury, mtu ambaye anacheza boxing kama Hassan Mwakinyo anavyosema, mambo yakawa mepesi.
Mambo yakageuka.
Kwa hiyo kwa Hassan Mwakinyo kusema kwamba anacheza boxing anamaanisha kwamba anajizamisha zaidi kwenye kujifunza mchezo wenyewe, kwenye kujifunza misingi ya mchezo wenyewe, tofauti na mabondia wengi sana ambao unakuta ana sifa chache za kiuasilia lakini hajazama sana kwenye mchezo wa boxing, hajazama sana kwenye shule ya kujifunza boxing inataka nini na ile sanaa yenyewe ya mchezo.
Ile art sasa, sanaa yenyewe ya boxing. Naam, sasa kwa hali ya kawaida pambano limebakia masaa sasa hivi. Sasa hivi tunahesabu masaa mpaka muda wa pambano wenyewe, na ukiangalia rekodi ya Mwakinyo ambayo anayo mpaka sasa hivi pengine inambeba sasa, ukiangalia kwa haraka hata kumpa mapambano makubwa, kwa sababu mapambano aliyopambana aliyoshinda KO ni mengi sana kuliko ambayo ameshinda kawaida. Hii hapa sasa katika pambano hili sasa analokutana na huyu Argentina Jose Paz, afanye nini? Wewe kama mchambuzi wa masuala ya masumbwi, afanye nini au akifanya kitu gani kinaweza kumsaidia kushinda, hasa kama ulivyowasoma mabondia wote wawili na kuwatazama?
Ukiangalia ujue kwenye boxing kuna kitu kimoja kama tulivyosema ni sanaa, na boxing mara nyingi inafananishwa kama mtu anapokata mti. Ujue ukisema ukate mti kuanzia juu utakesha mzee, nadhani unajua mti unaukata kuanzia chini, na ndo kwenye boxing wanatumia mfano huo huo.
Ya, ukate chini.
Nikimwangalia Jose Carlos Paz, KO nyingi alizopigwa alikata tamaa ama mechi ziliisha baada ya kupigwa ngumi kwenye kiwiliwili chake, kwenye mwili wake,
Kwa maana sasa chini humu sio?
chini, kwenye mbavu, kwenye tumbo, ni sehemu ambazo mtu hata afanye vipi mazoezi, kama hatoanguka kwa ngumi moja, basi kadri pambano linavyoenda atazidi kulegea.
Kuishiwa nguvu kulegea.
Kwa hiyo kwa kuliangalia hilo, nadhani kwa uzito wa makonde ambao Mwakinyo anao na kwa jinsi alivyojiandaa, mbinu yake ya kwanza kwa kuangalia jinsi ambavyo huyu bondia amepoteza itakuwa ni kujaribu kushambulia kiwili chake. Na kama kwenye boxing wanavyosema kwamba saa nyingine usiwinde sana kichwa cha mpinzani wako, piga kiwiliwili, Kichwa kitadondoka.
Kichwa kitadondoka chenyewe.
Hiyo ni mbinu ya kwanza ambayo mimi naona Hassan anaweza akaitumia kwenye mchezo huu.
Inaweza ikamsaidia.
Kitu kingine, bondia huyu ameonekana kuwa mwepesi sana kukata tamaa. Ujue kina ambacho papa anaogelea na kina ambacho dagaa mchele anaogelea ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mbinu nyingine ambayo Hassan Mwakinyo anaweza kutumia kwenye pambano hili ni kumpeleka kwenye kina kirefu bondia huyu. Ni bondia ambaye ameonekana kina kirefu kwamba unajua saa nyingine ukiwa ulingoni kuna spidi ambayo bondia amezoea kupigana kwenye spidi hiyo.
Kina kirefu kwa namna gani, Daniel?
Sasa ukikutana na bondia ambaye anakulazimisha upigane kwa spidi yake, anakupeleka wewe kwenye kina kirefu.
Kwa na pesi yake mwenyewe.
Kwenye kina kirefu maana yake kwamba hujazoea kupigana kwenye kasi ile ambayo yeye ana.
Umenikumbusha pambano la Kiduku, umenikumbusha pambano la Kiduku na kasi aliyokuwa nayo katika hicho ambacho nakizungumza.
Naam. Naam. Sasa ina maana kama Twaha Kiduku kwa pambano lake lililopita alikuwa anampeleka yule Mthailand kwenye kina ambacho anayoitaka Twaha Kiduku na ambayo yule hajazoea.
Kwa spidi anayoitaka yeye.
Na ukimwangalia JoseCarlosPaz, si bondia ambaye unasema ana upesi sana kwenye staili yake ya kupigana. Ni bondia ambaye anapenda mwende kwa kasi ya taratibu, kasi ambayo itamsaidia yeye kurecover, kasi ambayo itamsaidia yeye mwenyewe kutotumia nishati nyingi sana akiwa ulingoni. Kwa hiyo kwa mapema sana kama Hassan Mwakinyo, kama nilivyosema, ukijumuisha kwanza kushambulia kiwiliwili chake, kumpiga ngumi za tumbo za mbavu ambazo zinampunguza nguvu ama zinamlegeza, na akiweka spidi kubwa kwenye kumshambulia JoseCarlosPaz, kwangu mimi naweza nikaona kwamba ana uwezo kabisa wa kushinda kwa TKO.
Na ndo hapo nilikuwa na swali hapo. Hapo umezungumzia kwamba pengine mti kuukata kuanzia chini, kama ulivyozungumza wewe kwamba lazima uanzie chini na wapi.
Na
Kwa hali ya kawaida pengine hiyo inaweza kuwa mbinu ya kutafuta KO pengine. Sasa wakati fulani mtu anaweza akajiuliza, sasa huu msiku unaweza kusimpe point. Wakati gani sahihi anatakiwa atumie chini labda, na wakati gani sahihi anatakiwa aangalie kupata point, kwa maana ya kwamba kupata face sasa ya mpinzani wake.
hauwezi siku zote kwenye boxing ukawa unapiga tu wewe chini, kwa sababu utakuwa unatabirika. Yaani mpinzani wako atajua kabisa kwamba huyu ananipiga juu ya kitovu, ananipiga kwenye mbavu. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe namna ya kujibu mashambulizi atakuwa amejipanga. Siku zote ukiwa ulingoni lazima umpe mtihani mpinzani wako. Na ndio maana nasema boxing ni mchezo wa mtu anayefikiria, wa kutumia akili.
Wa akili sana.
Lazima usionyeshe kutabirika. Kwa hiyo unaweza ukawa unachanganya ngumi za chini na ngumi za juu ili mpinzani wako asikutabiri. Lakini kama ulivyouliza hapo, ngumi za kupiga kwenye mwili mara nyingi zinakuwa zinafanya kazi mwanzoni mwa pambano ili umpunguze nguvu, ili umlegeze mpinzani wako, kwa sababu saa nyingine pambano linakuwa raundi 12, ni marathon hiyo, sio kusema kwamba raundi 3 kama ngumi za ridhaa.
Punguze speed, pace yake.
Kwa hiyo ukianza kumpiga ngumi kwenye kiwiliwili ama kwenye mwili wake mapema, hata kama hazina point, kufikia raundi ya 6 tayari mpinzani wako anakuwa kashaanza kuishiwa pumzi ama kashaanza kulegea. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye kumpiga mtu chini huku umwanzie mwanzoni, kwa sababu mpaka inavyofika ama kadri pambano linavyozidi kuendelea unamwona kabisa anazidi kupungukiwa nguvu.
Sasa kwa mfano sasa imetokea tumezungumzia kwa upande wa Mwakinyo. Kwa mfano sasa imetokea tumwangalie mpinzani, ni kitu gani hasa ambacho labda au ni pengine trick gani au mbinu gani ambazo zinaweza kuwa hatari zaidi kwa Mwakinyo sasa kutoka kwa mpinzani wake kama ulivyomsoma?
Nadhani mpinzani wake kwanza, kama nilivyosema, atakuwa anaangalia kutumia uzoefu wake, kwa sababu kama tulivyosema lazima na yeye atakuwa ameona mapungufu ya Hassan Mwakinyo.
Lazima naye ameona mapungufu yake.
Na kwa mapungufu makubwa Hassan Mwakinyo alionekana pengine kwenye pambano la Arnold Tinampay, alionekana kidogo labda pumzi yake ilianza kukata mwishoni. Kwa hiyo kuna mabondia wengi wenye uzoefu wanaweza kawa na kukimbia hizi raundi za mwanzoni, ama hawachezi kwenye kasi ambayo inatakiwa mwanzoni, ili baadaye waanze kutumia advantage yao ya uzoefu wao ama pumzi ile ambayo walihifadhi huko mwanzoni. Sasa JoseCarlosPaz kwa aina yake ya mchezo si bondia ambaye ukimwangalia anaanza kwa kasi sana mwanzoni. Ni bondia ambaye anajaribu kununua muda. Ananunua muda ili kadri raundi zinavyoenda kuanzia raundi ya 8 ya 9 mpaka 12 pale ambapo yeye anaanza kukanyaga pedeli kwenye gari yake.
Mwanzoni.
Na hicho kitu kimekuwa kikisaidia baadhi ya mabondia wenye uzoefu, kwa sababu saa nyingine boxing hata ukiwa na ujuzi, hata ukiwa na mbinu, uzoefu pia una nafasi yake ya kucheza kwenye mchezo.
Haya.
Kwa hiyo Hassan Mwakinyo lazima atambue huyu bondia kwa aina yake ya mchezo lazima mwanzoni atakuwa hataki sana kuingia kwenye bato ya moja kwa moja, kuingia kwenye vita mwanzoni. Atataka anunue muda ili kadri round zinavyoenda ahifadhi nguvu na kwenda kuitumia mwishoni, ambapo yeye ataona kwamba Hassan Mwakinyo amekuwa so mzuri sana kwenye raundi za mwisho.
Na aweze kutumia.
Naam.
Sasa ukiangalia rekodi zao Daniel, Mwakinyo Kwa dunia nzima kama 71 hivi, lakini ukija kwa Tanzania ni namba 1 kwa uzito wao sasa wa kilo 69. Lakini ukimwangalia pia JoseCarlosPaz yeye kidunia ni 96, lakini ukimwangalia pia kwa nchi yao kwa uzito wao ni namba 7. Hizi takwimu zinakupa picha gani kuelekea pambano hili la kesho hiyo?
Argentina pengine wametoa mabingwa wengi wa dunia ama mabondia wengi wazuri ukilinganisha na Tanzania. Kwa hiyo kwa JoseCarlosPaz kuwa namba 7 kwa Argentina si kitu kibaya, kwa sababu kuna mabondia wengine wazuri zaidi yake.
Zaidi.
Na umesema nafasi ya HassanMwakinyo kwenye orodha ya mabondia bora duniani ukilinganisha na JoseCarlosPaz, inawezekana Carlos Paz akaonekana yupo nyuma, hususan kwa sababu amepoteza alama nyingi sana. Mapambano hivi karibuni yamekuwa yakipigwa kwa TKO, kwa alama nyingi sana zinatoka ya hapa mwishoni, alama nyingi sana anapunguziwa kwenye rekodi yake.
Mapambano ya hapa mwishoni mwishoni sasa.
Lakini sasa kupunguziwa kwa alama hizo haimaanishi kwamba yeye akimpiga HassanMwakinyo atakuwa hana nafasi ya kuwa kwenye nafasi nzuri. Mwanzoni nilisema idadi ya mabondia ambao walimtumia JoseCarlosPaz kama jiwe la kukanyagia kwenda kwenye level nyingine, walivyojiweka kwenye nafasi nzuri kwenye rekodi za dunia.
Kupanda kwenye level nyingine.
Kwa hiyo kwa kumpiga JoseCarlosPaz, Mwakinyo ana maana atatoka kwenye nafasi hiyo, kwa sababu ukija kuangalia JoseCarlosPaz amepigana mabondia ambao ni wazuri zaidi ya Mwakinyo. Kwa hiyo ni jina moja ambalo litamuongezea sifa nzuri sana HassanMwakinyo kwenye wasifu wake, kwenye upande wa rekodi yake.
Na rankings
Lakini saa nyingine kwenye boxing rekodi isitoe picha kamili, kwa sababu kuna mabondia wengine hawana rekodi nzuri, lakini ukiingia naye ulingoni unajua kabisa kwamba mbona rekodi hii niloiona na hichi ninachokutana nacho ulingoni vitu viwili tofauti.
ya pambano. Vitu viwili tofauti kama vifanani hivi, nimeona A nimekuja B.
Na mfano ni Floyd Mayweather Jr., bondia bora tuseme wa kizazi hichi. Amepigana mabondia wengi sana wagumu, lakini leo hii ukimuuliza bondia gani uliopigana naye ni mgumu zaidi, atakutajia bondia mmoja anaitwa Emmanuel Augustus ambaye kwenye rekodi hakuwa mzuri sana.
Haya. Tutaanzia hapo Daniel, katika rekodi sasa hizo za mabondia. Kwa muda huu hapa kama unavyofahamu, wabunge pia ni moja kati ya watu ambao ni wadau wakubwa sana wa masuala ya boxing, lakini pia vitasa. Sasa na wao pia wana maoni yao. Muda huu tuungane nao kutoka huko Dodoma. Baada ya hapo muda mchache kuanzia sasa tutakuwa hapa katika mwendelezo wa uchambuzi wa pambano la HassanMwakinyo dhidi ya JoseCarlosPaz. Wabunge hawajawa tayari huko, lakini mwenzetu atakuwa hapa muda si mrefu, tutaungana naye Joyce Mwakalinga akijaribu kutupitisha kuona wabunge wana maoni gani, kwa sababu unajua saa hizi bunge limeanza kule Dodoma, Daniel, na kitu kikubwa ni kwamba pia wabunge wamekuwa ni wadau wakubwa sana wa masuala haya ya vitasa na wamekuwa ni wafuatiliaji. Sasa mwenzetu Joyce Mwakalinga yeye yupo huko sasa hivi, muda mchache hapa tutaungana naye hapo baadaye atupe maoni yake, aone huko, je, tuone je huko wabunge wao wana mawazo gani kuelekea pambano la kijana wao ambaye atakuwa anapeperusha bendera ya Tanzania katika pambano hilo. Lakini basi kwa muda huu hapa Arusha pia na kwenyewe kuna mashabiki wengi sana wa masuala ya vitasa. Sasa hebu tukawatazame, afu baada ya hapo muda mchache ujao tutakuwa hapa katika mwendelezo wa uchambuzi wa masuala ya vitasa. Usikae.
Asante sana Kenneth Moses kutoka studio zetu za Azam Dar es Salaam. Hapa ni Arusha na mimi kama ambavyo umenitambulisha ni naitwa Ramadhani Mvungi ambaye nimefika hapa katika eneo tuseme kama kambi ambayo wanamichezo wa ngumi hapa Arusha wamekuwa wakifanya mazoezi yao, na hapa ni katika uwanja Sheikh Amri Abeid Arusha. Hapa ni mwendo wa bendera chuma, mlingoti chuma, ngumi ambazo ndizo zitakazokuwa zinazungumza hapa kwa muda huu. Na nataka nifahamu kwa mkoa wa Arusha, wana ndondi wanamzungumziaje Mwakinyo, lakini vile vile wanazungumziaje tasnia ya ngumi hapa nchini Tanzania na namna ambavyo kituo cha Azam Media wamekuwa wakijipambanua zaidi katika kuhakikisha kwamba tasnia hii inazidi kupaa siku hadi siku, tukijua kwamba ni miongoni mwa sekta ama tasnia ambazo zina uwezo mpana sana wa kutoa ajira kwa wanamichezo, lakini kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania katika ulingo wa kimataifa. Karibuni sana jamani.
Asante.
Nianzie na hapa, majina yako kwanza.
Naitwa Makrena Nyitika, mimi ni kocha wa ngumi mkoa wa Arusha.
Nyitika, Tanzania wanakufuatilia kwa sauti iliyo juu zaidi. Tuanze tena.
Naitwa Makrena Nyitika, ni kocha wa ngumi mkoa wa Arusha.
ambaye anahudumu kwenye klabu ya Arusha Boxing Club, lakini pia ambayo ni klabu ambayo ina mabondia wanacheza ngumi za ridhaa pamoja na ngumi za kulipwa.
Sawa. Coach, tunashukuru sana kupata nafasi hii kuzungumza na wewe. Tunatumaini tutayapata mengi hasa katika tasnia ya ngumi mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla, utatupa mengi. Na kwa upande wako hapa kaka?
Kwa jina naitwa Gervas Rogasiani, ni bondia wa Light Fly. Shakuwa champion Tanzania hata East Africa.
Aha.
Shakuwa champion, shachukua medali za dhahabu. Shachukua medali, shawapiga sana na wananifahamu.
Hii sura wakiiona wanaifahamu vizuri.
Wanajua kwa majina mengine wananiita Chuga, Chuga Boy, Straight Punch.
Chuga boy.
Wanaelewa shughuli yangu.
Nashukuru sana. Na wewe tutasikia mengi kutoka kwako. Na wewe kaka?
Kwa jina naitwa Juma Abdullahi Juma, ni mchezaji wa ngumi kutokea klabu ya Arusha Boxing. Na ni champion kwa sababu game yangu ya mwisho iliyochezeka tarehe 6 mwezi wa 9 katika ukumbi wa Kokoriko niliweza kumpiga mpinzani wangu Abdullahi kutokea huko Koda. Kwa hiyo bado tuko ni machampion hapa katika hii klabu yetu.
Nashukuru sana. Hapa niko na machampion lakini vile vile niko na mwalimu wa ngumi. Sasa tuanze kwako mwalimu. Tunafahamu kuna pambano ambalo linakuja la Hassan Mwakinyo na mpinzani wake. Tuanzie na hilo. Wewe unatazamaje kwanza rekodi ya Mwakinyo, lakini vile vile rekodi ya mpinzani wake, na kwa ujumla ni pambano ambalo kwako wewe kama mwalimu linakupa taswira ya namna gani katika ulingo wa masumbwi nchini?
Asante sana mtangazaji. Tukianza na upande wa Mwakinyo kwa sababu ndio bondia ambaye yuko nyumbani. Mwakinyo ni bondia ambaye amekuja juu kwa miaka ya karibuni. Ni kizazi ambacho kimeibuka baada ya kuwa vizazi vingine vikubwa kama kina Matumla na Mbwana kuondoka. Na hii ni sio kwamba ameibuka ghafla tu, ni kwa sababu ya jitihada alizozifanya mpaka kuja kupata hilo jina kubwa. Kuhusu rekodi, ni bondia mwenye mapambano karibu 18, ndani ya hayo 18 amepoteza moja. Na ni bondia ambaye pia hakuwahi kupoteza mapambano nje ya nchi. Kwa hiyo naweza nikasema ana rekodi nzuri sana. Lakini pia nikimwangalia mpinzani wake ambaye ni JoseCarlosPaz, ni bondia ambaye anakaribia kuwa na mapambano 40 kasoro. Ni bondia mwenye uzoefu wa hali ya juu, kwa maana kwamba nimejaribu kufuatilia mapambano yake, amepigana na mabondia wakubwa. Kama kwa mfano kuna game ambayo nimeona amepigana na Jemian Munguia ni Mexico, ubingwa wa WBC. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana uwezo japo kwenye ile pambano kumaliza, lakini sio bondia wa kubeza. Tukija kwenye rekodi kwa mabondia wote wawili, kwenye ranki ile ya uwezo wao hawako mbali, wako sawa. Naweza nikasema wako sawa. Labda tofauti ni kwamba mpinzani wa Mwakinyo anaweza kuwa na game nyingi kuliko Mwakinyo, lakini hiyo haina maana kwamba anaweza kuwa bora kuliko Mwakinyo. Ila ninachoweza kusema tu kwamba narudi tu kwa Mwakinyo kwa sababu ni bondia ambaye yuko nyumbani. Kwa hiyo kuna ile kwanza home favor, amezungukwa na mashabiki wote wa Tanzania, mashabiki wa ngumi, lakini pia ni bondia bado ni kijana, ana nguvu, ana target. Ninaamini pambano litakuwa moja pambano zuri sana, na kwenye 60% mimi nitampa kwanza Mwakinyo, 40% nitampa JoseCarlosPaz.
Umezungumzia kuhusu rekodi. Katika michezo mbalimbali rekodi pia na zenyewe zimekuwa na nafasi yake. Vipi kwa mchezo wa ngumi? Hizi rekodi za Mwakinyo na Paz unadhani zinakuwa na nafasi katika mpambano unaokuja?
Yeah. Kwa namna moja ama kwa namna nyingine nafasi pia ipo kwenye rekodi kwa maana ya kwamba ya uzoefu, kwamba moja anakuwa na experience kubwa kwa maana ya kwamba amekutana na wapinzani wengi na wazuri pia, lakini pia haiwezi kuwa ni nafasi kubwa ya kumtisha mpinzani wako kwa sababu tu hujakutana na kwa sababu tuna rekodi ndogo. La hasha. Nikupe tu mfano mzuri, unaweza kukuta bondia ana game mbili au tatu za professional anapokuwa ameshaingia kwenye professional boxing, lakini utakuta anakutana na mabondia wenye game 12, 15 mpaka 20 na bado anashinda. Kikubwa ni kwamba ni maandalizi, training na discipline. Kwa upande wa Mwakinyo kwa hapa Tanzania kwa sasa hivi ni bondia ambaye yuko kwenye level za juu, lakini pia ni bondia mwenye discipline, kwa maana kwamba sio bondia wa kujichanganya sana, kwa maana kwamba mtu wa mastarehe sana, hapana. Ni mtu wa kufanya ibada na kufanya mazoezi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni discipline, na discipline ndio imemfanya yeye kuwa hapo alipo sasa hivi. Kwa hiyo kwa kutumia discipline hiyo ambayo imemfanya yeye kuwa hapo sasa hivi, itatubadilishia matokeo pia leo kwenye ubingwa wa AIBA ambao naona wanauchezea. Kwa hiyo rekodi sio, haiwezi kumata sana. Kinachojaribu kumata ni maandalizi, kwa sababu ni mchezo wa mapigano. Ukijiandaa vizuri unapata matokeo mazuri, ukijiandaa vibaya unapata matokeo mabaya.
Sawa sawa. Kwa tutakuja kwako kupata mengine.
Kwako wewe kama bondia tena chipkizi na umefanya vizuri katika hata mapambano ambayo yamepita, Mwakinyo rekodi yake inakupa changamoto ya namna gani walau kufika walau huko ambako Mwakinyo yupo? Na najua Mwakinyo huko aliko na yeye sio kiwango chake cha mwisho, anataka kupanda juu zaidi. Wewe inakupa nafasi gani hasa kufika walau pale ambapo Mwakinyo yupo?
Natumaini kufanya mazoezi vizuri na kujiandaa inakupa changamoto wewe kufika mbali kama alivyokuwa Makina Mayweather. Nadhani hata Mwakinyo anatamani afike kama Mayweather alipokuwa amefika, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya mazoezi kwa bidii na mtu ambaye ajichangani na vitu vingi. Ni mtu ambaye kwanza discipline anayo na huwa ana maneno maneno kama labda mabondia wengine wanaofanya kwa labda walevi nini, lakini mtu ambaye ana nidhamu, anaheshimu. Hata kuna wapinzani ambao unakuta wanamtolea maneno mabaya, amebebwa, lakini sio kubebwa. Ngumi bana, ukifanya mazoezi huwa Mungu anakubariki. Hata sisi tulishaambiwa sana tumebebwa, lakini ni juhudi ya mtu. Kwa hiyo Mwakinyo naamini 100% Mwakinyo atashinda, kwa sababu ni mtu mwenye discipline na ni mtu ambaye anafanya mazoezi kwa bidii na mtu anamwabudu Mungu, kwa sababu anamwamini Mungu yupo. Na hizi ngumi ukifanya tu mazoezi unafika mbali, haijalishi hata wewe ni mbondia aina gani, mazoezi yako, bidii yako, kufuata vitu ambavyo vinapaswa, utampiga mtu yoyote.
Nidhamu kwa mjumla. Na Azam ndio wanakuletea burudani zote hizi kwa kushirikiana na wadau wengine, lakini imekuwa ni nafasi kubwa wakati tunazungumza watazamaji wetu kule ambao wanakuona muda huu, na tunataka kufahamu wewe umejifunza mengi kwa Mwakinyo, lakini hasa umezungumzia suala la nidhamu. Vipi unazungumzia udhamini ambao unaletwa na wadau mbalimbali katika kuhakikisha ngumi inakuwa katika sehemu ambayo inastahiki?
Wadau kutusababisha kusapoti kwa vitu mbalimbali vinavyofaa bondia ili afike mbali, nadhani vitamsaidia bondia kufika mbali yeye. Na wadhamini wakijitokeza, ndipo bondia nakuta apate kishawishi chochote cha kuanza kuwaza labda matatizo hivi na hivi, nakuwa ana concentrate kwenye kitu kimoja, kwenye mazoezi, kwenye nini, anakuwa yuko yani amekamilika. Kuna kwa upinzani kwa hamna chochote ambacho kinafanya kinamletea bado kwa vikwazo, kwa sababu wadhamini wapo, kila kitu anachopata anapata haki zote, huwa bondia lazima afanye vizuri. Kwa hiyo Mwakinyo anaweza kufanya vizuri kwa sababu wadhamini wanamdhamini ni wengi na yeye anajitahidi pia.
Na Mwakinyo ni bondia ambaye tumearifiwa kwamba ana rekodi nzuri hata anapopigana mapambano huko nje ya nchi, lakini kuna shida ambayo tunaambiwa inayojitokeza kwa mabondia hasa wa Tanzania wanapovuka mipaka ya nchi kwenda kushindana, kushindwa mara nyingi, na wengine ambao wamekuwa wakihusishwa kwamba wamekuwa wakiuza mechi kwa mfano. Wewe unatazamaje hii? Ina ukweli kiasi gani?
Mimi naona labda hiyo sina ukweli, kwa sababu naona labda amekuta mtu mwingine, nakuta ndo mara ya kwanza kukutana na mzungu, ndo unakuta labda anahofia. Kwanza bondia cha kwanza, ukishamhofia mtu huwa unapoteza, yani consistency yako unapoteza kwenye uaminifu kwanza, unakuwa unapotea kwenye ngumi, unakuwa unamhofia mtu. Lakini ukishakuwa umekamilika, umhofii mtu yoyote, huwa unapigana vizuri. Shida sisi wengi tunakutana kuta hajakutana na wazungu, kwa unakuta unamwamini mzungu kuwa yeye.
Naam, ni wakazi wa Arusha wakitoa maoni yao kuelekea pambano la HassanMwakinyo dhidi ya Kazi. Pengine kuna kitu amekizungumza hapo kwamba kuna wakati fulani huwaga labda inaweza ikatokea mtu akauza pambano. Kwa uzoefu wako inatokeaga watu wanauza pambano, sio?
Imekuwa ni stori kubwa sana nchini kwetu. Mabondia wengi sana kwa sababu ya ugumu wa maisha ama hali zao wamekuwa wakikubali kwenda kuuza mapambano nje ya nchi ili wajipatie tu fedha, lakini haya yote ni kwa sababu hakuna mazingira mazuri ambayo yamewekwa nchini kwetu kuweza kuwasaidia wao wapate pesa kupitia vipaji vyao, na ndio maana imekuwa rahisi sana kwa wao kulaghaiwa na mapromota wa nje ama mapromota hapa hapa ndani kwenda kule kuchukua fedha na kutengeneza rekodi za mabondia wengine.
Ya boxing. Lakini sasa hivi kama boxing inakuja hivi tofauti na zamani.
Inakuja kwanza kwa sababu ilirasimishwa serikali miaka michache hapo nyuma iliutambua mchezo wa boxing. Zamani ilikuwa kama shagalabagala tu kwamba hakuna uongozi ulionyooka unaonekana unasimamia boxing na hakuna taasisi iliyonyooka ama kamisheni iliyonyooka iliyokuwa ikiratibu boxing, lakini sasa hivi tunaona kwanza Kuna kamisheni mpya imeletwa ambayo inasimamia mchezo wa boxing, na hichi kitu ndio kimefanya mpaka wadau wengi sana sasa hivi wanaanza kuonekana ama wanaanza kuweka fedha zao kwenye mchezo wa boxing, kwa sababu kiukweli ni miongoni mwa michezo ambayo inazalisha pesa nyingi sana. Sema tu kwa sababu nchi yetu Tanzania tulikuwa bado hatujaweka njia ambazo ni sahihi kwa ajili ya mchezo huu kuukuza.
Na hata wanamichezo wanaoingiza pesa nyingi zaidi bila shaka huwezi kuacha kuwataja wa boxing, sio?
Naam.
Haya bana. Kama unakuwa unawasha runinga yako muda huu, tupo katika uchambuzi maalum wa vitasa vitakavyopigwa siku ya Ijumaa usiku. Itakuwa ni siku moja ambao huku Taifa Stars wanamenyana na Tunisia, huku basi Tanzania Hassan Mwakinyo akipeperusha bendera ya Tanzania dhidi ya Argentina huko kwa kina Lionel Messi. Ni wanaume hawa wawili kama unavyomuona, mwingine huyu hapa, mwingine yule pale kutoka nyumbani, Hassan Mwakinyo. Sasa tumezungumzia sana pambano la Hassan Mwakinyo, lakini ni pambano kubwa au pambano kuu la siku hiyo. Kuna mapambano mengine, kwa mfano pambano la Hussein Itaba dhidi ya Alex Kabangu. Ni pambano pia la pili hili, ukiachana na ile pambano kuu lenyewe.
Naam.
Pengine tukiwatazama hawa wawili, Hussein Itaba pamoja na Alex Kabangu, ni MDRC, ni Mkongo, ni Mkongomani huyu.
Naam.
Ukiangalia pengine Hussein Itaba ameingia au ameorodheshwa sasa kuwa miongoni mwa mabondia ambao watapambana siku hiyo dhidi ya Kabangu mwishoni mwishoni sana.
Naam.
Hii pengine kiuchambuzi imekaaje kuelekea pambano hilo?
Hii inaweza ikawa na madhara kwa pande zote mbili. Nikianza na kwa Hussein Itaba, inawezekana hakupata muda mwingi wa kujiandaa.
Kujiandaa.
Lakini kama tunavyojua, bondia ambaye kweli unatazamia kupigana kwenye viwango vya juu, lazima siku zote huwe unafanya mazoezi hata kama hauna pambano.
Una train kila siku.
Kwa hiyo kama Hussein Itaba atakuwa ni bondia ambaye alikuwa akifanya mazoezi kila siku bila kusubiria pambano, kwake yeye hakitakuwa kitu kigumu sana kuweza kuadjust kuingia kwenye kempu ya kujiandaa. Lakini vile vile hata ukiangalia kwa upande wa Alex Kabangu, kwake yeye inawezekana ikawa na madhara. Kwanza, inawezekana alitumia muda mrefu sana, ama yeye na timu yake walitumia muda mrefu sana kumsoma Abdalla Pazi, kwa sababu mwanzoni ilijulikana kwamba atapigana na Abdalla Pazi, Dullah Mbabe. Sasa kubadilishwa kwa mpinzani saa nyingine inamfanya bondia naye ahame kwenye zile mbinu ambazo alikuwa ameziandaa kwa ajili ya kumpiga bondia huyu, kwa sababu mabondia wana staili tofauti tofauti za kucheza, na siku zote unavoenda approach yako kupigana na bondia huyu sio sawa na approach ya kupigana na bondia mwingine.
Alikuwa kwa mpinzani fulani sasa. Bondia mwingine.
Kwa hiyo hiyo nao inaweza ikawa na madhara. Na kwa mfano Anthony Joshua alivyopiga na Andy Ruiz, watu wengi walishangaa, lakini sababu ndio ilikuwa hiyo. Anthony Joshua alijiandaa kwenda kupigana na bondia mwingine. Sasa dakika za mwisho akaletwa Andy Ruiz. Walivyomuona muonekano wake wakamwona kwamba pengine labda umbo lake alivutii kumpiga Anthony Joshua, lakini tayari pale hata saikolojia yako inabadilika, kwa sababu wewe inawezekana ulikuwa umezama kwenda kumkabili adui hii, lakini sasa mambo yanabadilika juu kwa juu, unakwenda kumkabili adui mwingine.
Mwishoni sana. Hey, faster tu kumsoma mtu mwingine
Lakini kwa bondia ambaye alijiandaa na kwa bondia ambaye ana ukomavu wa akili, inawezekana lisiwe jambo gumu sana kwake kuhama kwa kimwili na kiakili kwenda kumkabili adui mwingine.
hadi mwingine. Umenifurahisha sana hapo ulipokumbushia pambano la Andy Ruiz na Anthony Joshua, kibonge yule.
Naam.
Kibonge mwepesi, hajipatia umaarufu mkubwa sana kipindi kile.
Naam.
Huku Bongo watu walikuwa wamfahamu, lakini baada ya kumchapa Joshua mambo yakabadilika.
Kubwa.
Sasa tuangalie uchezaji wa hawa wawili, Hussein Itaba pamoja na Alex Kabangu. Tuanze na Hussein, uchezaji wake na kuelekea hilo pambano, unamchambua vipi au unamuona vipi?
Hussein kwanza anafanya mazoezi kwa gym ya Ramaja, gym moja na Mfaume. Wana falsafa yao wanaita one inch punch.
Vijana wanakozi huko hao.
Vijana wanako one inch punch, kwamba Mfaume mwenyewe anakuambia anaweza akakupiga ngumi hapo ukaruka kule. Na Ramaja mwenyewe alikiri kwamba anafundisha mabondia wake wawe na makonde mazito, yani wawe na punch zenye uzito. Na ukimwangalia Hussein Itaba unaona kabisa kwamba ni mwanafunzi wa Ramaja, kwa sababu kiasilia ana makonde mazito.
Mzito.
Lakini sasa hiyo inaweza kawa faida kwake. Lakini kwenye uchezaji wake pia kuna mashimo, kuna kasoro. Kwanza Hussein Itaba kulingana na faida alizokuwa nazo za kiasilia, kuna kitu kwenye boxing kinaitwa reach. Reach ni urefu wa kuanzia kwenye kwapa lako mpaka kwenye ncha ya kidole.
Kwenye ncha ya kidole hapo, sio?
Kwenye boxing mara nyingi hiyo inakuwa ni faida kwa bondia ambaye anaweza kutumia hicho kitu. Kwa sababu mimi nikiwa na mkono mrefu kuliko wewe, tukipigana, mimi nikiwa nakupiga jabu hivi, na maana wewe utakuwa mbali zaidi kunisogelea mimi.
Kwa namna gani? Hebu tuangalie kidogo hapa. Mimi na wewe tuko hivi.
Mimi na wewe tuko sasa, mimi na wewe inawezekana tukawa tunalingana. Ila mimi na wewe tusingekuwa tunalingana, ingekuwa mrefu kidogo kwako wewe.
Kwa maana ya kwamba ukawa labda wewe umefika hivi, mimi umeingia sana, mimi naishia njiani.
Ingekuwa ina maana mimi nakuwa na uwezo wa kukupiga wewe, wewe usinifikie mimi.
Okay.
Hicho kitu bondia kikutumia kwa faida kubwa kinakuwa na faida kubwa sana, kwa sababu ngumi namba moja kwenye boxing na ndo ngumi muhimu kuliko zote ni jab. Jab ni silaha ya ulinzi na ni silaha ya mashambulizi. Ukikutana na bondia ambaye anajua kutumia ngumi namba moja kwenye boxing ambayo ni jab, utakuwa na usiku mrefu mno. Kwa hiyo Hussein Itaba kwangu mimi naona kwamba angekuwa na uwezo kwenye mechi zake za kutumia jab yake vizuri, angekuwa akishinda vizuri zaidi ya ambavyo anashinda. Nimeangalia mapambano yake machache, ukirudi nyuma kwenye pambano lake la Paul Kamata ama hata pambano lake la Kanda Kabongo, ni bondia ambaye mabondia ambao wafupi kuliko yeye wanapenda kumlazimisha kuingia kwenye staili ambayo yeye pengine sio nzuri kwake.
Pengine yeye hajaipanga
Na mabondia wengi ambao hawana ujuzi wa boxing wanapenda kulazimisha mabondia wapigane kwa vurugu. Kuna mabondia wengine wapo wanapenda sana kupigana kwa vurugu, yani mnakuwa mnapigana kama ngumi za mtaani.
kama ngumi za mtaani.
Sasa bondia huyo moja kwa moja unakuta hana ujuzi mwingi wa boxing. Ukiangalia mapambano hayo nilowataja, Hussein Itaba amekuwa akilazimishwa sana kuingia kwenye staili hiyo. Na staili hiyo yeye ana mapungufu, ana pungufu moja kubwa sana. Wakiwa wanabadilishana ngumi na mpinzani wake, Hussein Itaba anajiacha wazi mno. Yaani kidevu chake kinakuwa kinaelea waziwazi kabisa, unakiona.
Na kwa uchache sana umezungumzia hapo suala la hiyo hate kwa maana ya jab na hivi na nini.
Sasa naam.
Pengine ukiangalia hate ya Hussein Itaba pamoja na Kabangu ni kama zinalingana, lakini ukija kwa Mwakinyo na Paz, kama Mwakinyo mrefu kidogo hivi, hiyo inaweza kuwa na advantage au disadvantage kwa nafasi fulani, wakati pia tunasubiri kumwangalia Fatma Zarika.
Naam. Inaweza ikawa na faida, lakini sasa inategemea na mpinzani wako. Kuna mabondia wengine wamefundishwa vizuri kiasi cha kwamba hata kama wewe ukiwa na kimo kikubwa, anajua namna ya kuitoa jab yako. Ukiangalia kuna ma heavyweight bora kabisa kuwahi kutokea kwenye ulimwengu wa masumbwi, akina Mike Tyson walikuwa ni ma heavyweight wa futi 5, lakini walikuwa wakienda kupigana mabondia wakubwa kama kina Larry Holmes na wanapata matokeo kwa sababu walifundishwa boxing vizuri na wanajua namna ya kutoa jab ya bondia ambaye ana kimo kirefu kuliko wewe ama ana mkono mrefu kuliko wewe.
Nikumbushe issue ya Mike Tyson hapo. Unajua Mike Tyson ndo ameingia kwenye historia ya mabondia ambao walifanya pambano kwa muda mchache sana, kama unakumbuka ilikuwa sekunde ile.
Naam, naam.
Jamaa alirushiwa konde moja, ukapita ule upepo na hata alikumkuta, ulipita upepo tu ule, akalala bana, mambo mwisho wa siku yaishe, ubishi usiwe mrefu sana.
Naam.
Haya, tuangalie hawa mabondia wa kike. Kuna Fatma Zarika pamoja na Patience Mastara. Huyu ni Mzimbabwe. Ukijaribu kuangalia hawa mabondia wawili, Fatma Zarika rekodi yake mapambano zaidi ya 30, lakini ukija kwa Patience pia mapambano zaidi ya 20. Lakini ukijaribu kuangalia rekodi zao, Fatma ameshiriki mapambano mengi sana, lakini mapambano ambayo ameshiriki nje ya bara la Afrika mengi yamekuwa yakimpa shida kushinda. Lakini unapokuja kuzungumzia issue ya mapambano ya Afrika, mengi kwa asilimia 98 kama na 8 hivi ameshinda. Na ukija kwa Patience naye hajashiriki mashindano mengi sana ya nje, lakini at least ameonyesha kwa upinzani fulani. Ukija kwa mashindano ya Afrika hasa kwao Zimbabwe, ameshinda mapambano mengi sana ya pale nyumbani. Hizi rekodi za hawa wakina wanamama wawili zinakupa picha gani kama mchambuzi wa masumbwi?
Fatma kwanza ni bondia mkongwe. Ameanza ngumi za miaka 35, yupo kwenye ngumi za kulipwa zaidi ya miaka 15.
Miaka 35 sasa hivi.
Na ni miongoni mwa mabondia ambao ukiangalia rekodi yake unaweza ukaibeza kwa sababu ana mapambano mengi sana ambayo amepoteza. Lakini kitu ambacho unaweza kuangalia hapo, kwanza Fatma alishikilia taji la WBC, ubingwa wa dunia 2019.
2019
Ni mkanda wenye thamani kubwa sana kuliko mikanda yote kwenye boxing na mkanda ambao unapewa kipaumbele kuliko mikanda mingine. Kwa sababu ni mkanda ambao miongoni mwa mabondia bora duniani wameushika. Sasa muda mwingine mkanda wenye thamani kama ile inakuwa ni ngumu sana kwa bondia kutoka Afrika Mashariki kuachiwa kukaa nao muda mrefu.
ku maintain.
Na ndio maana pambano lake ambalo alipoteza ubingwa huo alilaumu sana kwa sababu yule bondia alipigana naye mwanzoni alimpiga Nairobi.
La mwisho alilaumu sana, alikuwa na malalamiko kwamba kuna kasoro
Lakini yule yule Yamileth Mercado ambaye ni Mexico, pambano lilivyorudiwa tena hakupiga kwao kule, Fatma Zarika akapoteza ile pambano.
Mexico kwao kule sasa.
Ndio maana alikuwa akilalamika sana kwa sababu mazingira mengi alikuwa akionyesha kwamba imepelekwa kule ili yeye aporwe mkanda wake. Lakini ni bondia ambaye anatumia ufundi mwingi sana kwenye kucheza ngumi zake. Ana uzoefu wa kutosha, na kwa umri wa miaka 35 kuendelea kuwa kwenye level ambayo yeye yupo, nadhani ni kitu ambacho si cha kawaida.
Kitu kubwa.
Kwa hiyo atakuwa naam,
Namuona hapo yuko na mabinti wake, umemwona? Na ukijaribu kuangalia bwana, mabinti wake wako vizuri na vijana hawa. Vijana ukikaa vibaya unaweza kukuta unakutana nacho bwana.
naam. Kwa hiyo ni bondia mwenye nidhamu kubwa sana, anaheshimu Anachokifanya, anaheshimu boxing, anaheshimu kwamba boxing ni mchezo wa kujitunza na mchezo wa mazoezi, na ni kitu ambacho kimekuwa kikimpa matunda makubwa sana. Lakini pambano hili pia inaweza kuwa ni pambano ambalo linaweza kumrudisha kwenye ramani. Nadhani tayari ameshaonja ladha ya kuwa bingwa wa dunia. Sasa ukishaonja ladha ile, saa nyingine kuondolewa ule utamu wa kumiliki mkanda wa WBC inakuwa ni maumivu makali sana. Kwa hiyo hili pambano kwamba akishinda kwa namna nzuri inawezekana ikamrudisha kwenye ramani ya kuweza kutwaa tena taji lake, lakini kama atapoteza pambano hili huenda likazidi kumsogeza mbali na fursa ya kurudia kupata taji lake.
Mbali zaidi fursa. Lakini anasema pia ana mpango wa kustaafu baada ya mwaka mmoja mbele, sio mbaya. Sasa tuangalie pia pambano lingine, moja kati ya mapambano ya utangulizi haya, pambano la mwisho ni kati ya Alice Mbewe dhidi ya Zulfa Macho, Mtanzania huyu. Hili pambano, ukiangalia Zulfa Macho ni binti mdogo, lakini moto anaokuja nao sio wa nchi hii ukijaribu kuutazama. Na ukimwangalia Alice, ukiangalia rekodi zake, licha ya kuwa kuna mapambano amepoteza, lakini ana KO pia zipo pale. Wewe ukiangalia kama mchambuzi wa masuala ya masumbwi, unaona nini hapa?
Ukimwangalia Zulfa ni miongoni mwa mabondia ambao inawezekana Tanzania hatujaona muda mrefu sana kwa upande wa ngumi za wanawake. Zulfa maisha yake ama karia yake ya ngumi za ridhaa imemsaidia kwa kiasi kikubwa sana kuonyesha kiwango hichi ambacho anakionyesha sasa hivi. Miongoni mwa vitu ambavyo vinapewa kipaumbele sana na kocha yoyote yule ambaye anaofahamu mchezo ni matumizi sahihi ya miguu yako bondia. Na ukimwangalia Zulfa Macho amekuwa ni bondia ambaye anatumia vizuri sana miguu yake. Siku zote ukikutana na bondia ambaye anatumia vizuri miguu yake inakuwa shughuli sana kumpata, kwa sababu lazima ukamsake. Yani sio lazima ukamtafute.
Ukamtafute, so usimame sehemu msubiri aje.
Yani sio kama utamkuta amesimama kwa hiyo unaenda kwake unampiga, hapana. Ni lazima ufanye shughuli ya ziada kumtafuta. Tumeona hiyo kwa kina Mohamed Ali, tumeona kwa kina Pacquiao, kwa kina Mayweather. Bondia yoyote ambaye anajua vizuri kutumia miguu yake inakuwa ni shida sana kumpiga. Na Zulfa Macho ameonyesha jinsi gani ana ufundi mwingi sana kuweza kutumia miguu yake. Kuna bondia mmoja ambaye mabondia wote yule amempiga, anaitwa Ndau Chilimba.
Ndio Chilimba
Zulfa alimpiga mapema tu hapa.
mapema, na huyu pia alimpiga.
Na huyu pia naye alimpiga. Kwa hiyo ili alikuwa ni Malawi.
Na alikuwa ni Malawi yule.
Hili ni pambano ambalo pengine litatoa taswira Zulfa Macho amefikia kwenye hatua gani kwenye mchezo wake wa boxing, kwa sababu bondia anayepigana naye kwenye rankings yupo juu ukilinganisha na yeye, lakini Zulfa Macho ana mapambano mengi sana kwenye ngumi za kulipwa.
Wa boxing. Yupo juu zaidi kuliko yeye.
Kwa hiyo ni pambano ambalo linaweza ikawa na changamoto kubwa sana kwenye uzoefu, lakini kwenye uwezo sina shaka na Zulfa Macho.
Zungumza ridhaa. Umri mdogo sana wa Zulfa. Hivi ukizungumzia umri kwenye upande wa boxing, kwa sababu mtu anaweza kusema ukimwangalia Zulfa ni binti mdogo sana, umri na pengine labda mchanga, inaweza kumpa advantage yoyote ya kuwa active wakati wa pambano hilo?
Ndio, siku zote ukiwa una umri mdogo kulinganisha na mpinzani wako, tayari wewe kwanza unakuwa hujaingia sana kwenye mapambano mengi, kwa hiyo mwili wako unakuwa fresh. Unajua kuna mabondia wengine wameingia kwenye mapambano mengi sana kiasi cha kwamba mwili wenyewe umechoka. Yaani mwili unakuwa kama una makovu makovu. Yaani kama mtu ambaye ameenda sana vitani, mwili wake una makovu makovu mengi kwa sababu kapambana sana. Kwa hiyo ukiwa damu changa inaweza kukusaidia kwenye masuala ya pumzi, matumizi ya nishati, lakini sasa unakuwa na hasara moja ya kutokuwa na uzoefu wa kutosha. Kuna baadhi ya vitu vinaweza kuwa vinakupa shida kwa sababu hauna uzoefu. Lakini yote hayo ukifundishwa boxing kwa namna sahihi, saa nyingine hata umri haujalishi, kwa sababu Mike Tyson alikuwa bingwa wa dunia akiwa na miaka 19 20.
Haujalishi sana. Haya bana, ni Daniel Mlimuka huyo, mchambuzi wangu wa maswala ya masumbwi. Sasa kwa muda huu basi tunaambiwa kuwa pia wakazi wa jiji la Mbeya wao pia wana maoni yao kuelekea pambano la UsikuWaVitasa kati ya HassanMwakinyo dhidi ya Jose Paz. Kakuru Msimu yuko tayari.
Okay, naam. Asante sana Kennedy Moses kutoka katika studio zetu za hapo jijini Dar es Salaam kuzungumzia hali halisi ya Vitasa. Tunajua siku zimewadia, na hapa Mbeya leo hii ninao baadhi ya wadau wa masuala ya ngumi, lakini pia huyu bwana ni mpambanaji wa masuala ya ngumi, anaitwa Joseph Sinkala. Yeye ni bondia na mara nyingi amekuwa akiuza Mbeya kwa namna ya pekee kabisa, lakini tutazungumza naye kwa kirefu zaidi ni kwa namna gani yeye anafahamu masuala haya ya ngumi na pambano lililoko mbele yake. Bwana Sinkala, habari ya sasa hivi?
Salama salama.
Ndio. Tuna pambano la bondia Mtanzania akikipiga na bondia kutoka nje ya nchi. Unatazamaje pambano hili?
Hilo pambano litakuwa ni pambano la upinzani mkali, maana yule Jose ni bondia mkali mwenye rekodi nzuri. Nadhani Hassan Mwakinyo asichukulie rahisi, ni pambano gumu la upinzani, sio lepesi.
Kwa hiyo ajipange vya kutosha, nadhani siku zenyewe zimeshafika, zimeshakuisha. Kwa hiyo kama inavyofahamika, ng'ombe siku ya mnada huwa hanenepi. Kwa hiyo kama hakujipanga nyuma, huu ni wakati mgumu sana utakuwa kwake.
Lakini unavyotizama sasa, unamtizama Hassan Mwakinyo na maandalizi aliyoyafanya kama Mwakinyo dhidi ya mpinzani wake, ni kwa namna gani unaweza kumpa walau nafasi ya kushinda katika pambano hili?
Na nafasi ya kushinda katika pambano hili, kama kuna mabadiliko yamefanyika ndani ya maandalizi yake, manake Jose ni bondia ambaye huwa yule anapigana, sio bondia anayekimbia. Yaani yule bondia anafuata, anaingia, anatoka, anaingia, anatoka. Kwa Hasani kama mfanya training ya kufuata, kwa sababu Hasani hata height kidogo amemzidi Jose. Kwa hiyo akitumia vizuri urefu wake alafu asirudi sana nyuma, nadhani pambano itakuwa vizuri na anaweza kufanya vizuri pia.
Unadhani ni nini ambayo tahadhari unayompa Mwakinyo dhidi ya mpinzani wake?
Tahadhari nayompa Hasani, asiogope sana ngumi. Yaani asiogope ngumi kurudi sana nyuma. Yaani asimame vizuri, atumie height yake vizuri. Nadhani atafanya vizuri. Yeah.
Sasa huyo ni Joseph Sinkala bondia, lakini pia hapa ninao baadhi ya wadau wa masuala haya ya ngumi, nao wanaweza wakatuambia ni kwa namna gani wanazungumzia pambano hili la Hassan Mwakinyo na Jose. Habari ya saizi?
Salama tu kiongozi.
Ndio, unaitwa nani na unazungumziaje pambano hili?
Mimi naitwa Michael Liston. Yani kwa kifupi tu, kama sisi wadau wa ngumi, kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, tunamwambia dua apite kwenye mtihani aliyokuwa nao hapa. Naamini akimsikiza kocha wake na kama alitrain vizuri mazoezini atafanya vizuri na hakika.
Tumeona mara nyingi Hassan Mwakinyo akibeba Tanzania. Nadhani tena mara hii pia itakuendelea kwa hivyo hivyo kama alivyofanya wakati ule.
Inawezekana, yote yanawezekana kwa sababu ngumi kama ngumi hazina mwenyewe. Inawezekana kabisa na akashinda na ile pambano vizuri tu, ila kama alifanya mazoezi tu, ila kama kutreni vizuri anaweza akapoteza pia. Ila sisi kama Watanzania na wadau wa ngumi tunamwombea ndugu yetu.
Ni maoni ya wadau wa ngumi. Amenifurahisha hapo, anasema sisi kama Watanzania bana, sisi yani tupo kindakindaki. Sombai, wakati tunakaribia kumaliza, Daniel, tuangalie sasa kwa uchache. Ukijaribu kuangalia pambano limeandaliwa, lakini limeandaliwa katika kipindi ambacho pengine nchi zingine kuna changamoto ya COVID. Kwa ufupi sana kabla hatujamaliza, hii changamoto ya COVID alizungumza pia Zarika kwamba kuna wakati alikuwa hafanyi mazoezi kwa sababu ya corona. Inaweza ikawa imeathiri kwa namna yote maandalizi ya mabondia wengine, hasa Jose maybe kutoka nje.
Inaweza ikawa imeathiri na inaweza ikawa haijaathiri kwa sababu nchi nyingi sana ndio zimekumbwa na janga hili, lakini mabondia wameendelea kufanya mazoezi na kuna mabondia hata Marekani wamerudi ulingoni na wameendelea kupata ushindi. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa ni namna gani we mwenyewe bondia unajitunza ama mwamko wako wa kufanya mazoezi, lakini pia inategemea kwamba una uwepesi gani wa kupata mazingira ya kufanya mazoezi, kwa sababu kuna mabondia wengine wameendelea ndani kwao wana gym tosha, lakini kuna mabondia inawalazimisha watoke nje kwenda kutafuta sehemu ya kufanya mazoezi.
Ni gym tosha. Waende gym.
Sasa hiyo inakuwa sio rahisi sana. Kwa hiyo mabondia aina hao ambao wana uzito kutafuta sehemu za mazoezi inakuwa ni changamoto kubwa sana kwao.
Naam, ni mchambuzi wangu wa masuala ya masumbwi Daniel Mlimuka. Tulikuwa naye hapo kuanzia awali tukijaribu kupitia kwa uchache kuelekea UsikuWaVitasa kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya JoseCarlosPaz. Mpaka hapo niseme hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Kenneth Moses. Tuweke nukta hapo na sisi hapa studio tuendelee kukipiga na kijana wangu hapa.
Twende next door.
Next Door Arena. Mwisho wa siku tutakutana hapo. Ticket nadhani unayo.
Ticket ninayo na nitawahi.
Haya bwana.